Akapatwa na wakati mgumu na kujilaumu kwa nini ameingia kwenye uchawi, ila bado akajitoa kupambana hadi ajue mwisho wake utakuwa ni kitu gani. Pendo hakuwa na jinsi zaidi ya kumsikiliza huyo bibi yake atakachomwambia. Sasa utamtoa nani Pendo? Bibi, inabidi kwanza unipe utaratibu wa kutosha ili nijue wa kumtoa. Unaweza ukamtoa hata mama yako au dada yako. Pendo akashtuka sana. Tena nikwambie, kuingia kwenye uchawi ni kitu rahisi sana, ila kutoka yapasa kujipanga vilivyo. Ila bibi, sijasema kama anataka kutoka. Mbona umeshtuka sasa nilipokutajia hao? Bibi, nimeshtuka kikawaida tu na wala sitaki nitoke, bali nataka kuwa mzoefu tena wa kudumu. Na kufurahia sana Pendo, wewe ndio mrithi wangu. Nyuta akampeleka Pendo na kwenye ile nyumba aliyohifadhi misukule. Pendo alishangaa sana kuonyeshwa ile misukule ambayo mingi ilikuwa ni ndugu wa Nyuta. Akashangaa pia kuwaona wale wadada waliokuwa wakimteta Nyuta kwenye ile nyumba ya kulala wageni, na asubuhi wakakutwa wamekufa. Akashangaa kuwaona wakiwa mule kwa bibi yake kama misukule. Bibi, na hawa walifanyaje? Walikuwa wananiteta. Ulijuaje kama wanakuteta? Unajua nini Pendo? Hiki kitongoji chote nina antena zangu. Kwa hiyo watu wakinisema tu na wajua haraka sana. Napata taarifa kwa wepesi na kufanya kazi yangu. Ndiyo maana nakwambia mimi itakuwa vigumu sana kuhudhurika, kwani nimejikamilisha. Jambo hilo lilimfanya Pendo awe anafanya vitu kimoyomoyo, kwani akiropoka kwa mtu yoyote atajulikana. Akashukuru pia kuwa bora aliacha simu nyumbani. Kuna wamama wengine wawili nimewapa ukichaa sababu ya tabia yao ya kunisema. Au ndio wale niliokutana nao wakati nakuja? Itakuwa ni hao hao. Hapo Pendo aliweza kuona kuwa bibi yake ni mtu katili wa kiasi gani, hata akisemwa anammaliza mtu. Pendo akaendelea kutafakari cha kufanya ili asije akashtukiwa mapema, vile ambavyo amepanga na moyo wake. Kwanza kabisa akataka kushuhudia wafanyavyo. Bibi, nataka jambo nijifunze unachofanya hadi kunakuwa na misukule kama ile. Utajua tu mjukuu wangu, kila kitu ni taratibu, utajua. Wewe ni mrithi wangu, kwa hiyo nitakujulisha mambo mengi sana. Nyuta akamfundisha Pendo namna ya kutengeneza dawa za kuwapa watu magonjwa yasiyo na tiba hospitali, pia dawa za kuua mtu na kuwa msukule, na dawa za kuua kabisa. Zote alimfundisha Pendo namna ya kuzitengeneza. Pendo aliona mambo mengi na ya kusikitisha mule kwenye uchawi. Pia alimshangaa bibi yake kutunza misukule mingi kiasi kile. Akajaribu kufanya dawa tofauti tofauti ambazo zilimpa majibu mazuri. Nyuta akajaribisha Pendo kama anaweza kumuua mtu. Akamlengesha kwa mtu mmoja ambapo Pendo alitakiwa kumuua mtu huyo. Pendo akiwa hajui hili wala lile, akapewa dawa mkononi aliyoitengeneza yeye mwenyewe. Halafu yeye na bibi yake wakaondoka kichawi, wakafika mahali ambapo yule dada atapita. Pendo akaamriwa aiweke ile dawa. Alipoiweka tu yule dada akapita na kuikanyaga. Mara akatapatapa na kufa. Pendo akashangaa sana. Nyuta akamgeukia na kumpongeza. Karibu tena msikilizaji wa Simulizi Club, na leo tunaendelea na sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Uchawi wa Kurithi. Mwandishi ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa namba za simu 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Msimulizi wako ni mimi Levi the Voice. Hongera sana, umeweza kuua mtu. Sielewi bibi, unapokuwa mchawi unatakiwa uwe na uwezo wa kuua, na ukifanikiwa basi unakuwa shujaa na nguvu zako zinaongezeka. Kama mimi sitetereshwi na chochote na wala mtu yoyote Hanibabaishi sababu nina siri kubwa sana ya maisha. Pendo ikabidi afanye kitu cha kumchunguza bibi yake kwanza. Alitaka ajue ni kitu gani ambacho bibi yake anajivunia nacho. Alitaka aijue hiyo siri alionayo bibi yake, kwani ndio ilikuwa kitu pekee cha kumwangamiza bibi huyo. Bibi, tulipomuua yule mdada ulisema una siri kubwa sana. Ni siri gani hiyo? Taratibu mjukuu wangu. Tunapozidi kuwa pamoja itakuwa rahisi kukwambia, kwani wewe ndio utakuwa mrithi wa kazi yangu. Na mbona bibi wewe ni katili sana? Unapokuwa mchawi unatakiwa uwe katili. Ila mimi ukatili ulianzia tangu nikiwa mtoto mdogo. Kivipi bibi? Nilipokuwa mdogo nilikufa kwa siku kadhaa kiuchawi. Nilienda moja kwa moja kuzimu. Pendo akashtuka. Ulienda kuzimu kule kwa shetani bibi? Ndiyo. Na nilipokuwa huko nikakabidhiwa kitu cha kunikinga. Ndio maana naweza nikajifanya mtu wa aina yoyote hapa duniani. Silogeki wala sidhuriki. Labda nijitengenezee dawa mwenyewe. Do bibi, hiyo ni hatari. Sasa hicho kitu ulichopewa ukakiweka wapi? Nililishwa, labda nikitapike. Huwa inawezekana kukitapika? Kuna dawa zake, na tena labda nitengeneze mwenyewe. Mimi sio kama kisu aliyerogeka kirahisi namna ile, ila mjukuu wangu nitakurithisha vyote hivi. Wale wanaoombea pia hawawezi kukupata bibi? Nyuta akacheka sana. Mara ngapi wanaomba huko kwa ajili yangu? Mimi ndio Nyuta, na mara nyingine mimi mwenyewe hujifanya mwana maombi. Kuna kitu hukijui mjukuu wangu kuhusu hii dunia. Kitu gani bibi? Wanadamu ni waoga sana. Kwa hiyo sisi wachawi hutumia udhaifu huo kuangamiza. Hata sisi tunatambua uwepo wa Mungu. Ha? Kumbe mnatambua bibi? Do! Pendo akatafakari sana namna ya kumkabili bibi yake, ila bado akajipa matumaini. Nyuta akaendelea kumsisitiza Pendo kuhusu swala la kafara. Pendo akafikiria sana na akawaza kujaribu bahati yake kwa mtindo huo. Bibi, kabla sijatoa kafara, kuna kitu nataka kufanya. Kitu gani mjukuu wangu? Nataka nimloge mama, halafu dada yangu nitamtoa kafara. Nyuta akafurahi sana kusikia hivyo. Umenifurahisha sana mjukuu wangu, na sasa utakuwa mchawi shujaa. Ila kuna kitu ningependa unisaidie hapo. Nitakusaidia chochote mjukuu wangu. Sema tu nini unataka. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Msimulizi wako ni mimi Levi the Voice. Nataka unitengenezee dawa za kukamilisha mambo hayo. Ila si nimeshakufundisha namna ya kutengeneza dawa? Ndiyo bibi, ila mimi ningependa nitumie dawa uliyotengeneza, kwa sababu mama yangu ni mgumu sana yule, mimi naweza nikakosea. Na kweli mjukuu wangu, mama yako ni mgumu sana. Basi nitakutengenezea hiyo dawa. Ndiyo, nitengenezee bibi. Halafu nitaenda kukamilisha mambo yote mimi mwenyewe, na pia unipe na ile dawa ya kujificha ili mchawi mwingine asinione. Nitakupa, kwani umenionyesha ujasiri mkubwa sana. Nawachukia sana wale bibi, bora niwamalize tu. Sawa sawa mjukuu wangu. Siku iliyofuatia ilikuwa ni siku ya kutengeneza hiyo dawa ili Pendo akamilishe kazi na aweze kuwa mchawi mzoefu. Nyuta alikuwa makini sana, kwani anajua jinsi ilivyo ngumu kumkabili Mariamu ambaye ana vitu vinavyomlinda. Ila Nyuta alifurahi moyoni kwa lazima safari hii atampata Mariamu na kumfanya atakavyo hadi mauti itakapomchukua huyo Mariamu, kwani mwanaye mwenyewe alijitoa kumteketeza mama yake. Nyuta alifurahi sana na kumpenda sana Pendo, akawa anampongeza Kila wazo alilompa. Bibi, hivi wewe huna ndugu wa karibu? Ninao, ila watoto wa baba kama watatu hivi nimewatoa misukule. Kwa nini bibi? Sitaki baba aishi na mwanamke yeyote yule. Napenda wanavyomkimbia. Nyuta alifanya vingi sana kwa baba yake, Bwana Kisu, hadi baba yake akajuta kuwa na binti kama Kisu. Ila bibi, unawachukia ndio maana umetenda haya? Hapana. Walionitenda vibaya walikuwa kule kijijini kwa bibi yangu, na karibia wote nimewamaliza. Upo juu sana bibi yangu, hawaniwezi kabisa mimi. Kwa sababu kwenye ile nyumba ya Nyuta alikuwa anaishi mwenyewe na sasa yupo na Pendo. Nyuta hakuwa na shaka la kufanya kitu chochote mule ndani, kwani anajua Pendo ndiye mrithi wake. Bibi, nipake hiyo dawa ambayo sitaonekana na mchawi wala mtu wa kawaida. Sasa mjukuu wangu, na mimi sitakuona ujue. Sawa bibi, basi nipe mimi niwe napaka alafu nikirudi najifuta. Nyuta akawa kama mtu mwenye machale kidogo. Kwani wewe unataka ya nini? Bibi, kule kwenye kikao cha wachawi kuna siku zingine watakuwa wanakusema tu. Inawezekana eh? Ndiyo bibi, na kama hivyo leo utakuwa huku ukiendelea kutengeneza dawa, basi ndio watazidi kukusema kwa vile umewashinda. Sasa mimi nataka nikawasikilize bibi. Kweli nimempata mjukuu wangu mwenye akili sana. Basi nitakupa kidogo mjukuu wangu, ila dawa yenyewe kuipaka inawasha kwanza, utaweza? Nitaweza bibi. Sawa mjukuu wangu, nitakupa baadaye na kukuelekeza pia. Sawa bibi, nakupenda sana. Hata mimi nakupenda mjukuu wangu. Nyuta na Pendo wakawa ni marafiki wa karibu sana, kwani walipatana sana na kuambizana mambo tofauti. Ila urafiki wao ulikuwa na unafiki ndani yake, na Nyuta hakulijua hilo. Laiti angewahi kuwa na marafiki angeweza kutambua udhaifu wao. Usiku Nyuta akampa dawa hiyo Pendo kama alivyopanga, akaenda kujaribu kwa kweli kama kweli hatoweza kuonekana. Alipopaka tu akapatwa na mwasho wa ajabu ukiambatana na maumivu, ile ikabidi avumilie tu. Akaenda hadi kule kwenye kikao cha wachawi, na kweli walikuwa wakimsema Nyuta.
Huyu Nyuta ana majivuno sana. Kwanza siku za kuja kikaoni anachagua, sijui kwa vile anajua hatumuwezi. Hapa ni kufanya mkakati, kila mmoja ajitegemee, maana wengine hawana ushirikiano mzuri.
Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Msimulizi wako ni mimi Levi the Voice. Kajitegemea, haiwezekani jamani, tutashindwa kufanya kazi vizuri. Waliendelea na maongezi na wala hakuna aliyemuona Pendo kama yupo mahali pale. Hakutaka kupoteza muda mahali hapo, alitaka bibi yake awasikie ili ajue atakachowafanya, kwa maana Nyuta hapendi kutetotetwa hovyo. Baadaye Pendo akarudi na kumpa taarifa bibi yake. Kweli wananisema? Ndiyo bibi, nimewasikia kwa masikio yangu. Basi watajuta. Muda huo huo Nyuta na Pendo wakapaka ile dawa na kuondoka kichawi hadi kikaoni. Ile dawa mkipaka wote mnaonana, ila asiyepaka hawezi kukuona. Wakaanza kuwasikiliza na bado waliendelea kumteta Nyuta.
Jamani, tufanye mpango wa kumteketeza Nyuta. Ana majivuno sana. Nani atamuweza Nyuta, unadhani?
Nyuta akachukizwa sana na akajisemea, kabla hawajaniteketeza mimi, naanza na wao. Pendo akawa anamwangalia tu bibi yake, ambapo Nyuta alichukua dawa na kuisambaza kikaoni hapo. Halafu yeye na Pendo Wakaondoka kichawi. Kesho yake akapata habari kuwa kila mchawi aliyekuwa pale kikaoni ni mgonjwa mahututi. Nyuta akafurahi sana na kusema, mimi ndio Nyuta bwana, hakuna kinachonishinda chini ya jua. Do bibi, kweli wewe ni noma jamani, wote chali. Pendo na bibi yake wakawa wanacheka. Na wewe mjukuu wangu utakuwa noma kama mimi nakwambia, ha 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 ha. Ndio ninachokitaka hicho bibi yangu. Usijali mjukuu wangu, utapata. Wewe ndio unanifaa. Wote wamenikimbia, lakini wewe umenipenda mjukuu wangu. Tena nakupenda sana bibi. Na leo ndio ile kazi yako ya kafara na kumloga mama yako. Ndiyo bibi, nilikuwa naingoja kwa hamu. Leo hawezi kukwepa hii dawa, lazima ikanyage tu. Tena mimi sinazijua nyendo zake, lazima nimroge tu, atake asitake. Pendo na bibi yake wakawa wanajipongeza sana kwa kazi zao. Vipi, unataka nikusaidie au? Hapana bibi, hii kazi niachie mwenyewe. Muda ulipofika, Nyuta akamkabidhi Pendo zile dawa. Kuwa makini na hii dawa, anatakiwa aikanyage Mariamu tu. Akikanyaga mtu mwingine amekwisha. Bibi, niaminie mimi. Mimi nazijua nyendo zote za mama, kwa hiyo hapa lazima ajute. Au nikusindikize mjukuu wangu? Hapana bibi, tukienda wote nitajiona sifanyi kazi, ila itabidi niende mwenyewe bibi, nione ujuzi nilioupata. Sawa mjukuu wangu. Sawa bibi. Na hii ya kafara mjukuu wangu, uwe makini nayo, kwani ukiikosea tu basi huyo mtu mwingine anakuwa kichaa. Nimekuelewa bibi, na kuahidi kuwa siwezi kuikosea kamwe. Nyuta akawa amemaliza kazi yake kwa hapo. Muda wa kufanya hizo dawa ukafika kwa Pendo. Akatoka na dawa na kuondoka kichawi. Kufika mbele akapaka ile dawa ya kutokuonekana na mchawi yeyote. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Msimulizi wako ni mimi Levi the Voice. Baada ya kupaka hiyo dawa sasa akaanza safari ya kwenda kwa shangazi yake. Akaweka ile dawa ya kafara mlangoni, na baada ya hapo akagonga mlango na akajua kwa vyovyote tu shangazi yake atashtuka na kwenda kufungua mlango. Akuchukua muda hapo akarudi kwa bibi yake. Akamtegeshea ile dawa ya kumroga mama yake mlangoni, na alijua tu kwa lazima kuna muda bibi yake atatoka. Kwa vile bibi yake alikuwa ni mchawi tena wa kudumu, ikabidi aichanganye na dawa ya kutokuonekana mchawi. Alafu akajifuta ile dawa yake na kwenda kugonga dirishani kwa bibi yake. Bibi, bibi. Nini Pendo, hujaondoka tu? Bado bibi, kuna kitu nimesahau. Kitu gani? Ile dawa ya kutokuonekana bibi. Ulivyokazana na hiyo dawa kama vile mama yako naye ni mchawi. Halafu hapa nje kuna kitu sikielewi. Kitu gani? Njoo ukione bibi. Ni kweli Pendo hakuelewa, kwani aliona mti wa hapo nje ukilia na kutoa machozi. Ni jambo lililomshangaza sana. Nyuta akaanza kufungua mlango ili atoke nje. Kumbe ule mti ulikuwa unamlilia yeye. Usikose sehemu inayofuata. Mtunzi ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa namba za simu 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba 0743 21 75 23.